Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana mimi niko kwa Fantana hapa. Leo bwana mimi niko kwa Fantana hapa. Fantana kaweza kuposti picha zake kama 4 hivi kwenye akaunti 5 kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amependeza. Na katika hii posti ambayo kaweza kuiposti ina 2 days, lakini hapa naona maoni ya watu ni mengi sana. Alafu mengi ni ya Watanzania, yani Waswahili ndo wamekuja hapa na kuanza kushusha maoni yao, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba Watanzania walio wengi sana wametokea kumfollow mno huyu mdada kwa sababu ya kuaminisha kwamba ndo mwanamke ambaye sasa hivi anatoka na Diamond Platnumz. Unaona bwana, ndo mwanamke ambaye sasa hivi anatoka na Diamond Platnumz. Kwa maana yake watu wanamfollow sana huyu mdada wakiamini ni shemeji yao. Unaona bwana, ni shemeji yao. Sasa hapa Fantana ameweza kuposti hizo picha, alafu nakuja tu na kusema kwamba hapa nakuja na kusema kwamba Fantana anasema kwamba I be pushing their buttons, I hold the control like the gamer. Unaona bwana, so hapa Fantana baada ya kusema hivyo akamtagi mpiga picha wake na nini na vitu kama hivyo. Hapa huyu akaja tu akasema kwamba thank you for putting Zari in her place, kwamba asante mno kwa kumweka Zari katika nafasi yake, kwa sababu alikuwa na yumba yumba sana, alikuwa ameshazoea kuwaonea watu. So huyu anamwambia kwamba thank you for putting Zari in her place. Mwingine pia akaja akasema kwamba siwezi kuamini watu wanakukompea wewe na Zari the Boss Lady. No, anasema Zari is too beautiful jamani, Zari is too beautiful. So hawa hapa ni Watanzania wanasema bwana, watu wanakukompea wewe na Zari, Zari is too beautiful. Huyu akaja akasema ngoja nisubiri mapigo ya Zari the Boss Lady. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba siwezi. Okay, sawa, hii amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba here comes the biggest nightmare of Zari's followers. Mwingine pia akaja akasema kwamba from now to end, anasema wewe ni Mtanzania, mwanamke wa Kitanzania, shujaa, kiongozi, mwongoza njia. Anasema kwamba asante kwa kumfanya Zari Boss Lady akose usingizi for 3 days. Manake watu wanampongeza Fantana kwamba bwana, from now to the end, wewe ni mwanamke wa Kitanzania kiongozi ambaye umemfanya Zari Boss Lady aache kupata usingizi ndani ya siku 3. Yakaja akasema kwamba Fatima Girl anasema kwamba umenifanya ni work so hard searching for bell button. Naona bwana huyu, naona wanajuana. Fantana hapa kaja akamwambia kwamba nimekumisi sana. Okay, sawa. Huyu akaja akasema my baby I love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fantana uje utufundishe Kiingereza huko Uganda. We love you so much Fantana. So watu wanamwambia Fantana uje utufundishe Kiingereza huko Uganda. We love you so much Fantana. Fantana amekuja hapa na kumjibu huyu kwa kumwambia kwamba I love you so much. I love you more. Manake naona ameweza tu kujua ile kwamba I love you kwa sababu huku mwanzo ameandika Kiswahili kwamba Fantana uje utufundishe Kiingereza huku Uganda. We love you so much. Fantana akamwambia I love you more. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huna uzuri wowote Fantana kumzidi Zari Boss Lady. Anasema hebu jicheki, mwenzio ana watoto watano, wewe uje kwamba wewe je, unayejiita mtoto, mbona sura yako ya kishangazi? Hao ni watu bwana. Wanamwambia Fantana huna uzuri wowote wewe. Zari Boss Lady ni mzuri kushinda wewe. Yeye ana watoto watano, wewe je? Yeye akaja akasema da, we mtoto ni mzuri vile tu uko Ghana, ningekuoa wewe. Yeye akaja akasema kwamba sio hana na hamfikii hata nusu yake. Kwamba bwana Fantana hamfikii Zari Boss Lady hata nusu yake. Kwa sababu kwamba alafu na wewe wacha shobo na Zari Boss Lady wetu, anamwambia Fantana kwamba alafu na wewe Fantana acha shobo na Zari Boss Lady wetu. Anasema kwamba na domo lako hilo kama eti kama wowowo la tembo. Anasema sura mbaya kama umetapikwa na mamba. Jamani wa Tanzania. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema pia kwamba si mnaona mimi jamani napendwa sana na Fantana mpaka ameweza kunijibu. Huyu akaja akasema kwamba domo kama chaijaba, hebu tuachie Zari Boss Lady wetu, maana anajiita mdogo na misajali kama yote, alafu we Fanta Passion ujue Diamond Platnumz kwa Zari hapinduye. Fantana usione watu wame kuchekea wenzio wazazi wale muda wowote wanapatana. Anasema wewe weka makalio yako juu juu kama breki za Honda utajuta siku moja. Akaja akasema kwamba keep making Ghana proud baby girl. Anasema kwamba you cannot be wrong in our eyes. Anasema we love you so much. Fantana hapa akaja akasema period. Alafu akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema we need more drama and I love her for that. Mwingine pia akaja akasema yes. Anasababisha series, anasababisha show au series iwe interesting kuangalia. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba kiukweli wewe ndo unamsababisha Zari Boss Lady kila siku kichwa kinamuuma. Kwamba bwana Fantana ndo anasababisha Zari Boss Lady kila siku kichwa kinamuuma. Mobeto to the top akaja akasema the best. Huyu akaja akasema dada timu Kijuso anasema una mdomo mbaya, nawakilisha tu mimi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mkwe punguza umbea, kwa sababu kwamba umenitukana mkwe shikamoo. Kwamba umenikuta mkwe shikamoo, okay. Kwa sababu kwamba na bado hajaingia leba zaidi ya mara mbili, mwenzie kaingia mara tano na bado yuko mjini. Huyu akaja akasema sio shida zake, sasa hivi sio lazima kuingia leba, unatafuta mtu anakubebesha mimba, pesa yako tu. Yakaja akasema Zari namba nyingine mwenye sifa mpeni. Kwamba Zari namba nyingine mwenye sifa mpe huyo Fantana mwenzenu asiyekuwa sijui maana gani huyo jamani, kaandika ovyo ovyo kweli.